Nahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Kupanda miti na miti itakuwa sponsored na watu mbalimbali katika ulimwengu, na hawa watu watakuwa wanafuatilia mti wao kwa kutumia GPS. Mti ukipandwa, yeye yuko nje ya nchi, kama yuko Marekani, yuko Uchina, yuko Korea, atakuwa kila siku asubuhi anafanya video call kutazama mti wake una maendeleo gani. Na wewe utakayepewa kupanda mti huo utafidiwa gharama zako za kuulinda mti huo. Yote haya yapo katika kuhakikisha tunaokoa mazingira yetu. 1990 mpaka 2010 Tanzania tumepoteza hekta milioni 8 za miti. Uharibifu tu, na yote ni kuni, mkaa, kuni, mkaa. Dar es Salaam 2011 mkaa uliotumika Dar es Salaam kwa watu milioni 3,800,000, 2011 kwa mwaka mmoja ni tani milioni 1. Hekta 110,000 za misitu na za miti zilipotea kwa mwaka mmoja. Mnaona madhara ambayo tunayopata, na hasa kwenye miji mikubwa, miji kama ya Dar es Salaam ambayo sasa hivi population yetu iko so chini ya milioni 6.5 mpaka milioni 7. 93% ya wakazi wa Dar es Salaam wanatumia mkaa, na yote sababu hakuna nishati mbadala. Sasa gesi ndio nishati mbadala, lakini bei iko juu, wananchi wa kawaida hawawezi kuimudu. Ni wasihi makampuni wanaagizia LPG, shusheni bei zenu za gesi, sababu duniani bei imeshuka. Sasa hivi gesi ina wateja wachache, bei iko juu. Mkishusha bei, wateja watakuwa wengi na volume ya biashara yenu itakuwa kubwa, ili watu wote waweze kutumia gesi. Sasa tunaambiwa Kopa Gesi wamekuja na system ya gesi reja reja majumbani. Walishakuja, nimewaona. Wao kwa hesabu zao, familia ya kawaida kwa siku mkaa inatumia takriban sio chini ya shilingi 1000. Na mkaa huu ukishawasha chai asubuhi, ukishapika chai, mkaa mwingi unapotea kwenye jiko, hakuna kile kingine unachokipika. Lakini kwa system ya kwao wamefanya chakula cha siku moja cha kaya moja itakuwa na familia ya watu watano, gesi itatumika sio zaidi ya shilingi 600. Kwa maana na wewe vile vile gesi yako sio lazima ununue mtungi mzima wa shilingi 50,000. Unaweza ukanunua gesi kwa shilingi 3,000. Ikisha 3,000 wanakuja wao nyumbani kukujazia. Na wewe ukiwa nyumbani unatumia gesi, wana system ya Internet of Things, wana monitor matumizi yako ya gesi na wanakualert pale gesi yako inataka kuisha. Nani kama alobunia mbunifu huyu Tanzania? Yuko wapi yule bwana? Simama wakone, njoo hapa bwana. Huyu ndo amebuni, na tukitoka hapa atawaonesha system yake inavyofanya kazi. Mtungi utapewa bure, gesi ya kwanza utapewa bure, jiko utapewa bure, na mita ya kudhibiti utumizi wa gesi unapewa bure. Wewe unaingia mkataba nao, wanajua unakaa wapi, wanakuweka kwenye mtandao wao, unakaa katika, wanakumonita kwenye GPS yao. Isipokuwa ukishamaliza gesi lazima uende ukanue kwao. Sasa Watanzania sisi ni wastaarabu. Mimi siwapigii debe, nayasema haya sababu miti inakufa, miti inaondoka.